Nishakufikisha ndugu yangu, sawa? Sasa ni hivi, kwanza vipi kuhusiana na ile issue yetu? Ah, mimi yangu nimemweleza, lakini ameniambia hivi, sasa hatuna hata mtoto, anaanzaje kuandikisha? Acha ujinga na wewe, hata kama mwanaume anakupenda sio una mtoto, mdanganye kama una mtoto, sio mdanganye kama una mimba ya miezi hata 3.
Ah, kweli dada, nitafanya hivyo.
Fanya hivyo. Yaani wewe fika pale mwambie kwamba mume wangu mimi nina mimba ya miezi 3. Unaona? Ukishamwambia hivyo mwanaume yeyote yule huwa ambaye anataka mtoto huwa anatamani tena kupata mtoto. Akishajua tu hivyo atakubali kukuandikisha hiyo hati. Kwa sasa usiniangushe na kuomba. Unajua siku hizi wanawake ukiwa unafika sijui unafuatilia mapenzi utajua mwenyewe. Wanaume wenyewe sasa hivi hawaeleweki ndugu yangu. Umeolewa lakini unashangaa unaachika na vitu anapewa mtu. Sasa fanya hivyo, harakisha ndugu yangu tupate nyumba. Tutaishi wapi? Tutaweka sura zetu wapi?
Ni kweli dada, Donald ananipenda sana. Nikimwambia tu kama nina mimba atakubali dada.
Kama ushajua kama mtu anakupenda, afu tatizo ni mtoto. Penda akishajua kama una mtoto, mimi naahidi lazima atakuandikia hiyo hati. Sasa usiniangushe. Mimi ngoja nikafuatilie mikopo. Unajua huko mambo yangu tena huko, yani nisipo tena peleka hizo marejesho, mwisho tena tuanze kudaiwa njaa tena. Sasa usiache kufanya hivyo. Sasa hapo uniangushe. Mpaka Jumatano ijayo nataka uwe umenipa majibu sawa?
Sijali dada, tumemaliza kwa hiyo.
Lakini kumbuka akikwambia tu kwenda mambo ya hospitali tunamwambia a mwambie mimi nishapima, daktari kashaniambia kwamba nina mimba miezi 3. Sawa, usikubali kwenda naye hospitali.
Sawa. Lakini dada, akiingia hata ndani kukaa.
Hamna bana, usijali, siku nyingine hapa si nyumbani tu bana, nitakuja.
Ah, haya bye, msalimie shemeji.
Au siwahi.
Kevin. Sasa ilikuwa saa 4 bado saa 6 bado pikipiki haijapona. Kutengeneza bado.
Kutengeneza bosi, yani ametengeneza, lakini sasa bosi,
Shida yenyewe vijana, pikipiki imeisha, hizi ni hela. Umesha dashboard ile imeharibika, si breki, kila siku zimekufa. Kila siku matengenezo, kila siku service. Kevin, mpoje?
Bosi, sawa, nielewe, naelewa, nielewe bosi.
Nikuelewe nini? Nikuelewe nini? Mara ngapi unafanya service pikipiki yangu? Kila siku wewe service. Mbona John nimemkabidhi pikipiki na mkataba kama wewe? Lakini pikipiki ni nzima. Kila siku hii, kila siku hii. Haya, John kila siku anaisha rejesho, mwisho analeta rejesho. Wewe Kevin lini? Siku mbili. Bosi nini nikusikilize? Nipe rejesho langu.
Bosi, hebu samahani kwanza, naomba unielewe. Nilikuwa nakuomba, hebu ngoja kwanza tusolve hili tatizo, sababu pikipiki hapa imeharibika. Alafu na mimi bosi, hapa tu kiukweli, mimi hapa sina hela. Nilikuwa naomba unisaidie angalau hata 5,000 bosi wangu, niende nikalipie hiyo pikipiki. Alafu rejesho mimi nakuahidi.
Rejesho hujanipa.
Nikupe matengenezo.
Leo jioni mimi nakusikia leo bosi wangu.
Wewe ni muongo. Siku zote Mungu muongo sana. Kama umeshindwa, hiyo pikipiki nimekabidhi mtu mwingine. Sitajali mkataba ubaki mwezi mingapi. Ubaki miezi miwili tu, umalize mkataba.
Bosi, mimi nakuomba, hapana sijashinda bosi wangu.
Umeshindwa kazi. Vijana wengi mtaani wanataka kazi. Ni wapi pikipiki baki miezi umalize?
Bosi wangu mimi nakuomba tunielewe. Narejesha leo kufikia jioni.
Kwenye kazi yangu sitaki masiara. Kevin, fanya kazi kwa kujiamini. Kuwa mwaminifu kwenye kazi zangu. Vijana wengi na watu wa pikipiki wanakuwa wanaitumia vizuri, lakini kila siku service ni wewe. Kama umeshinda mkataba, kwani mimi mtu mwingine kuonyesha pikipiki haraka iwezekanavyo. Maana kama unaenda kufanya kazi zangu.
Hapana.
Nimetoa hela, je, ni hela?
Ni kweli bosi wangu naelewa. Kama tu bosi wangu. Mimi nakuomba nivumilie tu kweli, nivumilie bosi wangu.
Sasa sita. Hela sikupi, utajua pikipiki kutengenezaje. Na kesho marejesho kama kawaida. Usiporejesha na kunyang'anya pikipiki. Na navunja mkataba.
Sasa bosi mimi
David. Nakuomba ofisini mara moja. Wewe bro. Sure, vipi?
Bana safi.
Sasa
Ndio.
kuna zile karatasi za interest value. Nimeangalia hapa kwamba kuna notification imeingia kwamba kuna watu wanataka kuzipata. Sasa kuna karatasi kama tatu hapa, kuna gap zimebaki. Interest values hizi hapa. Ziko tatu. Sehemu hapo nataka uzijaze. Angalia hapo. Fuma mwenyewe hapo karatasi ukurasa wa 6. Hizi hapa. Kwa hiyo make sure unazijaza hapo ili wakija nakuta ziko tayari, si ndio? Sawa sawa.
Kuna hizi za watu wa cooperatives na zenyewe zinajazwa.
Na zile zijaze ili tuepushe usumbufu kwa sababu unaweza wakaja wale pale na wengine tena wakaja. Kwa hiyo jaza na zenyewe pia.
Okay, poa. Nadhani ziko tayari.
Okay, asante sasa. Sawa. Mambo mengine vipi?
Umeenda sasa.
Malizie kazi hapa ndugu yangu.
Halo? Ndio nimesha. Sawa. Sawa, nakuelewa. Sawa. Nakusikia ndio. Sawa. Sawa.
Wewe.
Ndio.
Wewe. Huu ni ustaarabu gani? Hii ni ofisi. Sikufahamu, sijapokea taarifa yoyote kutoka reception. Yaani umeshindwa kujua kabisa hii ni ofisi. Unakuja unaongea na simu. Alafu sijapata taarifa yoyote kutoka mapokezi pale. Wewe umeingiaje ndani? Na wewe ni nani?
Unafika unakuja unaongea na simu. Haufahamu utaratibu wa ofisi?
Shika simu.
Nani?
Shika simu.
Hello? Ah, bosi. Yeah. Ah. Ndio. Ah, okay. Sawa. Ah, poa. Ah. Samahani bwana. Sikufahamu. Dami.
Yes.
Huyu hapa ni mdogo wake na bosi. Ah, kuna vitu navifuata. Mzee. Hizi hapa. Nafikiri maelekezo unayo. Samahani. Wewe ni mdogo wake na bosi, sio? Unaweza kufahamu jina lako?
Of course. I'm Doris.
Bro. Karibu sana.
Thank you. Siku njema.
Ah. Au macho yangu au yako imeona kama yangu?
Ah, mimi najisikia kama nina macho maana nilishindwa kuelewa. Kuweza kuelewa.
Huyu mtoto wa bosi au mdogo wake na bosi au ni mdogo wake?
Yaani inaonekana yaani mambo ya kiukoo sasa yani. Bosi sura yake.
Bosi sura yake na mtoto.
Ah, mtoto mzuri. Yaani ukisikia mtu ameumwa. Ah, ambichi. Yaani sikuweza kusikia hata jina lake nimetakaje. Anaitwa nani?
Hajataja jina. Ah, ametaja. Sikia, uzuri mimi sifumbi macho. Kaa kwa kutulia. Ngoja nimkute.
Mimi nimeona jina lake lina haja, ni tu mzuri.
Mzuri. Ngoja nimkute. Dakika hizi mbili.
Ah, mambo yako sio?
Sikilizia.
Mambo yako sio? Eh, yaani wewe ndio kwenye dabi ya hatari.
Dada.